Naitwa Godfrey Noboka. Ni daktari kutoka kituo cha Garden Clinic kilichopo hapa jijini Arusha. Nitaeleza kidogo kwamba dalili kubwa ambazo zinaweza zikamfanya mwanamke aweze kujua kwamba hashiki mimba au wakati mwingine kwamba ana ugumba. Mara nyingi tunasema kwamba hakuna dalili za moja kwa moja, lakini dalili mojawapo ni kwamba ni ile ambayo inakufanya kwamba uone kwamba umekaa kwa muda mrefu bila kushika ujauzito. Yaani umekaa muda mrefu kwenye ndoa na umetafuta mtoto kwa muda mrefu bila kushika ujauzito. Kwanza lazima ujue kwamba ugumba ni ile hali ya kutoshika ujauzito licha ya kutafuta kwa muda mrefu. Japokuwa kuna kuweza kuwa na dalili ndogo ndogo ambazo unaweza ukaziona. Dalili mojawapo kwanza ni kutokuona siku zako. Unaweza ukakuta wakati mwingine huoni siku zako kabisa, au wakati mwingine wakati yani kuanzia uanze kubalehe hujaona siku zako kabisa. Mara nyingi tunaweza tukasema kwamba ni dalili mojawapo ambayo ni dalili kuu. Lakini vile vile kuvurugika kwa mfumo wa hedhi. Moja ya dalili kubwa ni kuvurugika kwa mfumo wa hedhi ambayo tunasema kwamba ni dalili ambayo inaweza kukufanya wakati mwingine ujue kwamba hapa uwezo wa kushika mimba unaweza kuwa tatizo. Lakini kuna dalili nyingine, wakati mwingine maumivu ya tumbo la chini wakati wa hedhi. Yaani kwa wale ambao wanapata maumivu makali wakati wa hedhi, wakati mwingine hao nao wanakuwa kwenye hatari ya kukosa ujauzito. Dalili nyingine mojawapo ni hali ya kutoka na uchafu sehemu za ukeni, kwa sababu hapo huwezi ukajua kwamba tatizo ni la namna gani. Unaweza kukuta wakati mwingine ni maambukizo kwenye mfuko wa kizazi, au wakati mwingine ukajikuta kwamba labda ni magonjwa yale tunaita candidiasis, au wakati mwingine HPV ambayo ni human papilloma virus. Vitu vyote hivi vinaweza vikakusababisha wewe kukosa ujauzito. Lakini sio kila mtu anayekosa ujauzito anaitwa mgumba, kwa sababu kuna mwingine kunaweza kuwepo na sababu kadhaa ambazo zinaweza kumchelewesha kupata ujauzito. Mtu ambaye anaitwa mgumba ni yule ambaye wakati mwingine aidha amefikisha zaidi ya miaka 45 sasa kwamba hajapata ujauzito, huyo tunaita kwamba ni mgumba. Lakini ukiwa na miaka ambayo inaanzia kwenye 20 na kwenda juu, bado tunasema kwamba unakuwa kwenye safari ya kutafuta ujauzito, na muda huo huo unaweza kuendelea kutafuta kwamba ni kitu gani ambacho kinakuwa kinakusababisha usipate ujauzito. Lakini unapokuwa umefikisha miaka 45, kwa sababu umeelekea kwenye menopause, hapo tunasema kwamba unaweza sasa kusema kwamba mimi ni mgumba, sipati ujauzito. Lakini hiyo haikufanyi wewe kujiona kwamba huna thamani katika maisha, bali tunakushauri mara nyingi izidi kujenga, kwa sababu ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Dalili za namna hiyo ambazo nimezieleza, ukishaziona basi wasiliana na sisi au fika kwenye vituo vyovyote vile vya afya uweze kuangalia namna ipi bora ambayo unaweza ukapatiwa matibabu.